Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Tunashukuru Mungu katika mitandao ya kijamii tumetamba Facebook, Google, YouTube, X, TikTok. Unatupata kule kwa njia iliyo nzuri sana, Radio Fortune Africa. Nashukuru sana maana kila tunapoweka posta yetu tunaweka na link. Pia unapoitumia link ile inakuwa ni baraka tele, maana unajiingiza ndani ya Radio Fortune Africa na unakuwa msikilizaji wetu wa baraka tena kuinuliwa. Ndio tunasema karibu katika mikono miwili na kwa moyo mkunjufu unapokuwa mshirika wa Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote pia msikilizaji wetu tunasema simama na kituo hiki ili tuweze kuendelea kuwa hewani na pia kuweza kutamba sehemu ya pili tunayoita sehemu ya FM. Ikiwa utasimama nasi ni baraka tele na Mungu wa amani akubariki sana. Ndio till namba yetu ya Radio Fortune Africa ni 45 61 46 8 na Bwana akubariki sana. Usichoke kusimama na kituo hiki, neema ya Baba inatosha, maana Mungu aliyetukutanisha nawe ni mwaminifu na anajua ya kwamba kupitia kwako wewe, kwa mchango wako na kwa maombi yako tutasonga na kwenda hatua zingine ambazo ziko mbele yetu. Asante na karibu kwa nukuu ya matumaini asubuhi hii njema, tena asubuhi ya baraka sana. Naamini kupitia kitengo hiki, kupitia makala haya unabarikiwa siku zote na Mungu anakutenda makubwa kabisa. Dunia ni foleni ndefu mno. Dunia tunayoishi ndani ni foleni ndefu mno, na siku zote tunasonga polepole polepole, maana Mungu anajua jinsi atakavyotubariki. Hatutabarikiwa sote duniani kwa wakati mmoja. Sisi sote duniani hatutainuliwa kwa wakati mmoja. Tunaposonga polepole, walio mbele yetu wanapobarikiwa, nasi tunasongea baraka zetu polepole, tunasongea maono yetu polepole, Mungu akitusaidia, na mwisho wa safari sote tutabarikiwa. Hatutaishi mahali tuliko siku zote, kumaanisha mahali uliko hapo si permanent, si pa kudumu. Njia hizo ulizonazo si za kudumu. Maisha hubadilika na Mungu hubadilisha tu vitu. Leo unaweza onekana uko chini na kesho Mungu anaweza kuinua. Leo unaweza onekana uko chini zaidi mchochole, lakini kesho Bwana anaweza kupaka mafuta na ukang'aa tena. Unaweza onekana umeketi kwa ufukara na kesho Bwana anaweza kuketisha na wafalme pia na wakuu. Aye, dunia hubadilika, vitu hubadilika, maisha hubadilika. Na Mungu huyu ana mipango mizuri kwako, ana mipango mizuri na maisha yako. Siku zote jitie moyo, kuwa na matumaini ya kwamba kesho yangu si kama jana yangu. Kesho yangu ni bora zaidi ya jana yangu, na Mungu aliyoniletea leo ni mwaminifu na anajua na kunipeleka nitafika nikiwa nimefanikiwa. Katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, dunia tuliyomo ndani ni foleni ndefu na siku zote tunasonga polepole, na naamini kuna siku yako itafika ambayo vitu vitabadilika. Waliokuona ukiwa chini wataona Bwana amekuinua na vitu vimebadilika. Mungu ni mwaminifu kabisa na anajua mipango aliyonayo kwa ajili yako. Na mwaka huu siku zote uamkapo, jua ya kwamba dunia tunasonga polepole, maana ni foleni ndefu, na siku yako itakapofika baraka zitakuandama, kibali kitakuandama. Hautaishi bila kazi milele. Bwana atakufanikisha, utapokea kazi. Kuwa na imani ndani ya Mungu na matumaini. Hautaishi bila kuwa na biashara. Biashara yako itapanuliwa, Bwana ataifanya kuwa kubwa. Kuwa na imani inawezekana, vitu kama vile vinafanyika. Utaishi mahali uliko hapo kwa magonjwa, unapona, Bwana anakuponya. Hapo si permanent, lazima Bwana atatenda jambo. Tunasonga polepole, maana ni foleni ndefu, na siku zote tunaposongea baraka zetu tunamtangaza Mungu wa baraka hizo hatutende mema. Tunaposongea ukuu wa Mungu tunatangaza neema ya Baba, kwa sababu tunaamini tuendako tutashinda na Mungu atatushindia. Tuendako tutakuwa na baraka na Mungu atatuzidishia. Basi siku zote ninakutia moyo asubuhi njema kabisa ya kwamba usikate tamaa, usife moyo, maana Mungu yu pamoja na wewe na kesho yako ni nene kubwa pana iliyobadilika. Kesho yako ni ya baraka zaidi, maana tunaposonga polepole katika dunia tunasongea baraka zetu. Tusongapo polepole tunasongea ushindi wetu. Tunaposonga polepole tunasongea neema yetu, na Mungu atatuinua toka mahali tuliko kwa utukufu wa jina lake na kutuweka sehemu zingine za baraka tele. Anakumbuka ahadi alizoahidi ya kwamba atatubariki. Mungu Anakumbuka wema aliyoweka kwa ajili ya kizazi chetu. Mungu Baba anakumbuka mazuri aliyoahidi kwa ajili ya maisha yetu. Basi sisi ni kusonga polepole na kumwamini Mungu, kusonga polepole na kumtukuza Mungu, kusonga polepole na kuliinua jina la Mungu, na mwisho wa safari tutafikia baraka zetu na Mungu atatubariki sana. Na hiyo ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva, sauti ya kifalme, ndani mwa Radio Fortune Africa, na kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Neema inatosha. Zaidi ya yote, endelea kusimama na kituo hiki na Mungu amani atakubariki sana na atakutenda makubwa. Chochote utakachokutana nacho, hata kama ni kidogo, unaweza tuma na Mungu atakuinua zaidi, maana till namba yetu ni 4561468 na baraka ziwe pamoja na wewe, na uwe na siku ya baraka, wiki ya kuinuliwa na juma la baraka tele, na Mungu akuinue na akuhifadhi. Asante na kwaheri.